Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa sababu wewe ni mwema. Tunajua leo liko jambo ambalo tunataka kujifunza kwa Roho wako. Basi ukampe kila mmoja nafasi ya kupokea, na tunajua tukipokea, Bwana unatutoa katika sehemu moja ya ufahamu na maarifa na kutupeleka katika hatua nyingine, katika jina lako Bwana Yesu tusome yote, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Isaya ile 38 mstari wa kwanza. Isaya 38 sura ya 38 na mstari ni ule wa kwanza. Maandiko hapo yanasomeka: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Maana utakufa wala hutapona. Huyu Hezekia alikuwa ni mfalme na Isaya alikuwa ni nabii siku hizo. Huyu mfalme alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anamjua Mungu, na kama ilivyo kawaida wanadamu wote, akawa amepata ugonjwa, akawa anaumwa. Lakini katika kuugua kwake Mungu akamtuma nabii wake kupeleka habari kwa Hezekia huyu aliyekuwa mfalme kwamba ugonjwa huo hatapona, atakufa. Mara nyingi tunapokuwa tunaugua tunatumaini ya kwamba tutapona, tena tunaamini ya kuwa Mungu atatuponya. Lakini pia tunajua kwamba wakati mwingine magonjwa haya yanakuwa ndio chanzo cha vifo. Na katika ugonjwa aliyokuwa nao Hezekia sasa, Mungu alimtuma mtumishi wake huyo nabii Isaya ampelekee taarifa mfalme kwamba ugonjwa huo hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu hapa ndipo tunapoona akimwambia Bwana asema, Isaya akamwambia Hezekia sasa mfalme, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Huu ulikuwa ni upendeleo wa hali ya juu sana, kwamba Mungu anamtuma mtu kwenda kumweleza Hezekia mfalme kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu ugonjwa ule hatapona, atakufa. Tumekuwa tukiona mara nyingi vifo vya watu ambao wanakufa wala hakuna ujumbe wowote wa Mungu ambao unapelekewa, na wanakufa namna hiyo katika mazingira ambayo wao wenyewe hawakuwa tayari wala hawakujua kwamba ugonjwa huo ungekuwa ndio mwisho wa maisha yao. Lakini Hezekia anapewa taarifa kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake. Kwa nini? Mungu aliona kwamba mwisho wake Hezekia sio nzuri, haukuwa mwisho mzuri, na kulikuwa na tatizo ambalo lilikuwamo katika nyumba yake. Katika nyumba yake, ndani ya nyumba ya Hezekia kulikuwa na shida. Kwa hiyo Mungu akamwambia, kabla haujafa ni vizuri ukarekebisha, ni vizuri ukatengeneza, kwa sababu angekufa katika hali ya kutokutengeneza, maana yake ni kwamba Hezekia angalipotea milele, angaliingia katika hukumu ya moto wa milele, na Mungu hakupenda hilo, kwa sababu Hezekia yeye naye alikuwa ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akampelekea taarifa hiyo.
Mstari huu umekuwa ukitumika mara nyingi katika mafundisho mbalimbali, watu wakielezea juu ya ujumbe huu ambao alikuwa amepewa Hezekia wa kutengeneza mambo ya nyumba yake, na mafundisho mengi mazuri yamekuwa yakitokana na mstari huu. Wengine wakisema nyumba aliyokuwa ameambiwa hapo ni mwili wake mwenyewe Hezekia, kwa sababu miili yetu inafananishwa na nyumba. Kwa hiyo nyumba hii lazima itengenezwe vizuri. Mafundisho yamekuwa namna nyingi, lakini nataka leo tujifunze kwa maana ile ile iliyo halisi kwamba Mungu alikusudia Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alikuwa na nyumba. Hezekia alikuwa na familia. Hezekia alikuwa na watu waliokuwa wanaishi nao. Alikuwa na watoto. Hezekia alikuwa na mke. Hezekia alikuwa na mambo mengi ya nyumba yake mwenyewe kama nyumba. Na tuangalie hapa mistari inayofuata, mstari wa pili na watatu, ili tupate mahali pa kuanzia. Isaya hiyo hiyo 38. Tuunge sasa hapo mstari wa pili mpaka wa tatu, maana tuliangalia mstari wa kwanza, sasa tuangalie mstari wa pili mpaka wa tatu. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Hezekia sasa akaomba, akamwomba Mungu. Baada ya taarifa hizo akaingia katika maombi. Mstari wa tatu akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari hii huko mbeleni, tutaweza kuona jinsi ambavyo Mungu aliweza kusikia yale maombi ya Hezekia na Hezekia akufa. Baada ya maombi yale, Mungu alisikia maombi ya Hezekia na akamwambia kwamba nimeyaona machozi yako, tena nimesikia maombi yako. Kwa hiyo akamweleza kwamba hata kufa kama ilivyokuwa amesema, nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari ule wa 4 na wa 5. Lakini nataka tubaki hapa kwenye mstari huu wa pili na wa tatu, mahali ambapo Hezekia aligeuza uso wake ukutani na akaomba, na katika kuomba kwake akawa anamwambia Bwana kwamba kumbuka, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Hezekia alikuwa ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa. Hata anamwambia Mungu kwamba amekwenda mbele zake katika kweli, katika kweli. Kwa hiyo kwa habari ya mambo ya rohoni, Hezekia alikuwa vizuri, alikuwa vizuri katika roho, alikuwa anakwenda mbele za Bwana katika kweli, sawa. Anasema kwa moyo mkamilifu, sawa, na kutenda yaliyo mema machoni pako, sawa. Yote sawa, sifai vizuri kabisa. Lakini bado Mungu akampelekea ujumbe, anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Safi safi, sawa kabisa. Hezekia jinsi ambavyo alikuwa anakwenda kwa mambo yale tunayojua ya kiroho, kwenda katika kweli kwa moyo mkamilifu, akiwa anatenda mema, lakini bado Mungu anayetupima na kutuangalia mioyoni huwa anaona mahali palipopungua, mahali ambapo hapajakaa sawa, na akaona katika maisha yake Hezekia, pamoja na jinsi ambavyo alikuwa anakwenda katika kweli, alikuwa na moyo mkamilifu, alikuwa anatenda yaliyo mema, lakini bado kwa habari ya mambo ya nyumba yake Alikuwa pajakaa vizuri, anamwambia tengeneza na hapo. Watu wengi wa Mungu wanajali sana na zaidi mambo ya rohoni. Ni kweli ni vizuri kama tunavyoweza kuona hapo kwa Hezekia. Ni karibu watu wote mambo ya rohoni wanayapa nafasi kubwa sana, na wanajua kwamba ndivyo tupasavyo watu wa Mungu, kwamba ni wajibu wetu hivyo kuangalia sana mambo ya rohoni. Lakini bado ni muhimu pia zaidi sana kuangalia wajibu wetu kwa mambo ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanaacha kabisa mambo yanayohusiana na nyumba zetu, mambo ya mwilini, na wakidai kwamba Mungu anataka tuweze kujibidisha sana kwa mambo ya rohoni, hayo ndio yaliyo muhimu. Lakini nataka nikwambie leo kama unavyoweza kuona umuhimu wa mambo ya rohoni, ndivyo ilivyo na umuhimu wa mambo yanayohusiana na nyumba zetu na wajibu wetu kwa watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wajibu kama jinsi ambavyo tunao wajibu katika mambo mengine, ndivyo tulivyo na wajibu katika mambo ya nyumba au ya nyumbani. Nyumbani kuna nini? Kama nilivyotangulia kuelezea, nyumbani kuna familia, nyumbani kuna watu wa nyumbani mwako, aidha ni mke wako, mume wako, watoto au jamaa zako na kadhalika. Na wengine wanadhani kwamba mtu ukiwa mtu wa Mungu, ukifanyika kuwa mtu wa Mungu, mambo ya nyumbani hayana umuhimu. Hayana umuhimu. Mambo ya ndugu, ya watoto, sio mambo ya familia hayana umuhimu. Na wengine wanaacha kabisa. Baada ya hapo akwambia hapana, unajua ukishaokoka unatakiwa kuangalia mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini, sio mambo haya yanayohusiana na mambo ya kila siku ya kawaida ya familia. Sasa hiyo inakuwa sio kweli, kwa sababu Biblia yenyewe inafundisha na kuhimiza sana, sio kidogo, wajibu wetu tulio nao wa kuangalia mambo ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume, yeye ambaye anasema ameweka msingi ambao watu wengine wanajenga juu yake, na waangalie sana jinsi wanavyojenga katika msingi ule ambao Paulo aliuweka katika mafundisho yake. Paulo mtume, yeye ambaye anasema kwamba injili aliyokuwa anahubiriwa, aliyokuwa anaihubiri, haikuwa injili aliyofundishwa na wanadamu, lakini ilikuwa ni injili ambayo alifunuliwa na Kristo Yesu mwenyewe. Lakini bado utakuja kuona jinsi ambavyo Paulo alifundisha kwa msisitizo sana juu ya wajibu tunaokuwa nao katika nyumba zetu au kwa mambo ya nyumba zetu ya kawaida kabisa, familia. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 4 alafu mstari wa 7 mpaka wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 halafu mstari wa 7 mpaka wa 8. Huyu ni Paulo mtume. Huu waraka au neno hili alikuwa anamfundisha hapa Timotheo aliyekuwa mwanafunzi wake. Lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu Na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Hapa Paulo mtume alikuwa analifundisha kanisa juu ya huduma inayowahusu wajane. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafundisha hapa juu ya huduma inayowahusu wajane, mambo ya majumbani mwetu, mambo ya nyumba zetu. Anasema mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Anasema ni kwamba mtu anaweza kuwa ni mjane, lakini ana watoto, anao na wajukuu. Hawa watoto na wajukuu wanawajibika kumtunza huyu mjane, mtu aliyo nyumbani mwao. Na tena anasema, anatumia neno hapo kwamba inawapasa kuwalipa wazazi. Yaani watoto ni wajibu wao kuwatunza wazazi, na yeye hapa anatumia neno kuwalipa, kuwalipa wazazi wao, watoto au jukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao. Kwa hiyo huyu mjane katika mambo yanayohusiana na nyumba zetu, ana watoto, ana wajukuu. Hao watoto wake, hao wajukuu zake wamtunze huyu mjane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamtunze huyu mjane. Tuangalie vizuri hili ni neno la Mungu. Kwa tunaangalia hapo mstari wa 4, Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 4. Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe. Wanawajibika, watoto wanawajibika na wajukuu kuwatunza watu walio jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za nani? Mbele za nani? Ndivyo Mungu anavyotaka, ndivyo Mungu anavyopenda. Aha. Huu mstari wa 5 sikuuweka kwenye andiko, lakini kwa ajili ya jambo ambalo nataka kulizungumzia hapa, nataka nilielezee. Mstari wa 5. Basi yeye aliye mjane kweli kweli, haina maana kwamba kuna mjane wa uongo, lakini nataka kuzungumzia hapa mjane kweli kweli maana yake nini? Yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Yaani kama Ana binti Fanueli vile, jinsi ambavyo alikuwa ni mjane mzee, ameachwa peke yake, tumaini lake liko kwa Mungu, akiwa anadumu hekaluni usiku na mchana anaomba. Huyu anaitwa mjane kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wajane wengine Biblia inawashauri kwamba hao waolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu bado umri wao wanaweza kufanya nini? Wanaweza kuolewa. Kwa hiyo inashauriwa kwamba wasiandikishwe kama wajane, lakini abaki tu kama mwanamwali ambaye kama atatokea mchumba wa kuoa anaweza kuolewa na ni ruhusa, hakuna tatizo lolote, kwa sababu amefunguliwa katika ndoa aliyokuwa nayo hapo mwanzo, kwa vile yule mwenzake Mume au mke aliyekuwa naye amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Sijamaliza, twende mstari wa 7 mpaka wa 8 sasa. Mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 8, Timotheo wa kwanza sura ile ya 5. Mambo hayo pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Mambo hayo pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Mtume Paulo wakati anaandika hizi nyaraka, haya ni mambo halisi ambayo yalikuwapo katika kanisa hilo wakati wa zamani, na bado mambo haya yangaliko hata leo katika kanisa la Mungu, kwamba mtu aliyeokoka, hata kama umeokoka, wewe ni mtu wa rohoni, lakini bado unayo mambo ya nyumbani kwako. Mambo ya nyumbani kwako mojawapo ni la kuwatunza walio wako, yaani wale wa nyumbani mwako hasa. Na usipofanya hivyo, umeikana imani, tena wewe ni mbaya kuliko mtu ambaye hajaokoka. Ndio maana yake, kuliko mtu asiyeamini. Asiyeamini ni yule ambaye hajaokoka. Sasa tukirudi katika hali halisi iliyoko, wako watu ambao kwa sababu wameokoka wanakuwa ni watu wa kiroho sana, wanakuwa ni watu wa kiroho sana kiasi kwamba hawaoni tena ile maana ya kuwatunza na kutimiza wajibu ambao upo kibibilia katika nyumba zao. Wanakuwa ni watu wa rohoni ambao wao wanasema kwamba wako rohoni, na sasa wanashughulika tu na mambo ya huduma zao za kanisa, mambo ya rohoni. Na ukimweleza kwamba anawajibika katika mambo haya ya kifamilia, akwambia unajua hapa duniani tunapita tu, kwa inabidi uyaangalie yale yanayokuja kule mbele. Haya mambo haya ya sijui hapa nyumbani si mambo gani si nini, haya hapa yanapita tu. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mtu asiyewatunza walio wake au mtu asiyetimiza wajibu nyumbani kwake, huyu anafananishwa na mtu aliyeikana imani. Kuikana imani, yani maana yake unasema kwamba wewe hujui jambo hilo kabisa, ulijui na wala haliambatani na imani yako. Huyo ni mbaya kuliko yule ambaye hajaamini. Sasa nakuja katika ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Nyakati hizi tuna watu ambao wameokoka au wanamjua Mungu au watumishi wa Mungu ambao wanasema kwamba wakati wao walio nao ni kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, kazi ya Mungu tu. Kama huna watu nyumbani mwako, vema. Paulo mtume alikuwa towashi ambaye alikuwa hajaoa, na hatuoni habari za watoto wake humu katika Biblia wala habari za mke wake au watu wengine, jambo ambalo lilimpa uhuru wa kusafiri huko na huko katika nchi zingine akihubiri Injili, na hakukuwa na watu ambao walikuwa wamewacha nyuma wakimtegemea. Lakini tunapokuwa tuna watu nyumbani mwetu, pamoja na kazi nzuri au pamoja na injili tuliyoiamini, Hii haitupatii sisi mlango wa kuacha kutimiza wajibu wetu katika mambo yanayowahusu jamaa na watu waliomo majumbani mwetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu kabisa sasa ambao yani wanakuambia mimi ninahubiri tu, mimi ninakwenda huko na huko nafanya kazi ya Mungu, nakwenda katika makanisa huko kuna watu wananisubiri. Kila siku yuko hivyo, hafanyi lolote kwa ajili ya watu nyumbani mwake, hafanyi jambo lolote kwa ajili ya watu wake hasa. Neno la Mungu linasema mtu wa namna hiyo ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba huyu mtu hamhubiri Kristo, huo utumishi hamtumikii Mungu, kwa sababu Mungu huyu tunayemwamini ni Mungu ambaye ametuagiza tutimize wajibu wetu kwa watu walioko nyumbani mwetu. Jambo hilo hatuwezi kuliacha kwa kisingizio chochote kwamba tunamtumikia Mungu. Hata kama ungalikuwa unaitwa askofu, hata kama ungalikuwa unaitwa sio kwa nafasi gani, bado wale watu wa nyumbani mwako ni watu ambao unawajibika kwao, na bado lazima watu wa kuwatunza na kuwajibika kwao. Kinyume cha hapo, tunahesabika ya kwamba ni watu wabaya, na tena mtu namna hiyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyoonekana mbele za Mungu, ndivyo watu hao wanavyoonekana mbele za Mungu. Na leo tuna watu wengi sana wa namna hiyo ambao wanasema kwamba wao sasa wako kwa ajili ya Bwana, wanamtumikia Bwana, na wameacha mambo mengine yote yaliyokuwa yanahusiana na familia zao, mambo yote ambayo yalikuwa yanahusiana na watu nyumbani mwao, ambao hapo mwanzo kabla hawajaamini walikuwa na watunza, kabla hawajaamini walikuwa na wahangaikia. Sasa eti baada ya kuamini wanayo majukumu mengine ambayo yanawahitaji zaidi, na sasa hawafanyi tena wajibu wao wa kuwatunza watu nyumbani mwao. Jambo hili linaonekana kuwa ni jambo la kawaida, na kwa sababu linawaletea watu wengine faida, wameliacha kama lilivyo, hawalikemei, hawafundishi, na wanaacha hivyo kwa sababu kwa upande wao inaonekana ni kama faida kwa namna fulani. Lakini ilivyo ni kwamba watu hawa wanapotea, na kama wanapotea hatuwezi kuwaacha wanapotea. Kwa neno la Mungu tutawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tutawasaidia kwamba ijapokuwa wameachwa na wamenyamaziwa, lakini wanayoyatenda si mambo mema, kwa sababu maandiko yanasema wameikana imani, tena ni watu walio wabaya kuliko hata wale ambao hawajaamini. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Biblia inaelekeza jinsi ambavyo tunatakiwa sisi wote kuwa na shughuli zetu wenyewe, yani kazi. Tuwe na kazi zetu wenyewe zinazotuletea mapato na kutusaidia kwa mikono yetu wenyewe, kutusaidia tuweze kuwatunza walio pamoja nasi na kupata mahitaji yetu wenyewe, Ili tuenende kwa adabu mbele yao, mbele yao walio nje. Walio nje ni nani? Wasioamini. Tuenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Wako watu ambao wanatuangalia. Haileti heshima na haileti adabu, kama maandiko yanavyosema kwamba wewe utakuwa unasema ni mtu wa Mungu, unamwamini Yesu, umeokolewa, unaenda mbinguni, lakini ni mtu uliyeombaomba, ni mtu uliyeombaomba. Jambo hili linakuondolea adabu, kama maandiko yanavyosema hapa, linakuondolea adabu, yaani linakuondolea heshima. Watu hawawezi kukuheshimu kama jinsi ambavyo walipaswa kuheshimu, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye huna kitu, huna kitu. Una maneno lakini huna kitu. Una maneno yapasayo uzima, unayo injili ya kueleza watu, lakini huna kitu hata kwa ajili yako wewe mwenyewe. Alafu baada ya hapo unaanza kuombaomba. Maandiko yanakataza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanakataa, yanakataa. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Kwa hiyo kulikuwa na agizo ambalo mitume walikuwa wanawafundisha watu kwamba watu wafanye kazi kwa mikono yao. Sasa sijui siku hizi tunawafundisha watu namna hiyo na kuwaeleza watu wawe na bidii katika kazi za mikono yao wenyewe. Lazima tuwe na kazi zetu wenyewe, tuwe na vipato vyetu wenyewe. Tena tujitahidi kufanya kazi na kuwa na mapato yanayotokana na shughuli za mikono yetu sisi wenyewe, kwa sababu tujapo ibada tunatakiwa kuja na sadaka. Tujapo ibada tunatakiwa kuja na mafungu ya 10. Tujapo ibada ipo kazi ya kufanya katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujapo tunashirikishana hapa kama hivi, tunashirikishana ya iko kazi, iko safari ya injili, iko kazi, iko jambo fulani hivi. Ni mahali ambapo tunaishi huku tukimtumikia Mungu, na tunamtumikia huyu Mungu kwa kazi za mikono yetu sisi wenyewe, kwa shughuli zetu sisi wenyewe. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwaomba watu wengine au si kuomba watu Ulaya, si wapi. Wao nao wana mapato yanayotokana na kazi za mikono yao wenyewe, na sisi hapa lazima kila mtu awe na shughuli zake anazozifanya kwa mikono yake mwenyewe. Na niseme hivi, ni jambo baya sana mtu kusema hana kazi, mtu kusema hana kazi ya kufanya. Kwa hiyo akiamka asubuhi, yeye yuko tu tangu asubuhi mpaka jioni, hana kazi ya kufanya. Anasema hana kazi ya kufanya. Sasa sijui, hatujui kwamba hiyo kazi ambayo yeye anaitaka ni kazi ya aina gani, lakini yeye anakuambia hana kazi ya kufanya. Iweje mtu uliye hai na huna udhaifu katika mwili wako, mwili wako ni timamu, unahitaji kula kama kawaida na kunywa kama kawaida, na mtu akila na kunywa, mwili unazalisha nguvu za mwili, lakini mtu huyu hafanyi kazi yoyote. Jambo hilo sio jambo la kimungu. Na niseme tu, kama kuna kifungo kibaya ambacho mtu anaweza kufungwa, ni kifungo kile ambacho kitampelekea mtu kufika mahali akasema hana kazi ya kufanya, hana shughuli ya kufanya yenye uwezo wa kumletea mapato katika maisha yake, yenye uwezo wa kumletea mapato ambayo kwa hayo atajikimu maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye hana kazi ya kufanya, maana yake ni kwamba wewe unajikimu maisha yako kupitia kwenye kazi ya mtu mwingine, kupitia kwenye kazi ya mikono ya mtu mwingine na jasho la mtu mwingine. Haipaswi kuwa hivyo katika jina la Yesu.
Akina Paulo mtume ambao walifundisha nyakati hizo kwamba kila mtu awe na shughuli yake kufanya kwa mikono yake mwenyewe. Unajua walifundishaje? Wakasema hivi, mtu asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Asile. Leo kuna watu wanakula hawafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo wanakula kwa kazi za mikono ya watu wengine, wakati yeye mwenyewe mikono anayo. Haikuwa hivyo. Nyinyi mngekuwa mnasali kwenye kanisa la Paulo mtume, mngeelewa vizuri huyo mtumishi jinsi alivyokuwa. Hufanyi kazi, hauli, na anawaagiza hata wale ambao unakaa nao kwamba una mtu unakaa naye hafanyi kazi yoyote, yuko tu hapo nyumbani anakula, wewe unamfuga huyo mtu asile. Asipokula kichwa chake kitafanya kazi, atajua aende wapi akatafute chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kutafuta chakula, lakini tumeruhusu vichwa vyetu vikae tu na mikono yetu ikae tu kwa sababu kuna mahali tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Ikiwa mtu hataki kufanya nini? Wako watu hawataki kufanya kazi, wako hawako? Mimi nauliza tu, maana wako ambao wako hawako? Wako. Hapa neno linasema hivi, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba kumbe kuna taarifa zilimfikia. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Wako watu kwenu hawana shughuli zao wenyewe. Unajua, unaweza ukawa huna shughuli. Sasa kwa sababu huna shughuli, inabidi uende kwenye shughuli ya mtu mwingine. Unamkuta pale mtu anauza genge lake sijui, au ana kioski yake, wewe una shughuli, inabidi uende kwenye shughuli ya mtu mwingine. Alafu ukifika pale, wewe kazi yako ni kumuongelesha. Utamuongelesha we, na sasa utaanza kumuongelesha na umbea humo. Hivi yule dada fulani ulimwona Jumapili? Nilimwona. Yaani umemwona sasa hivi amekuwa mweusi, sijui ana nini. Huna shughuli yako mwenyewe. Kwa hiyo sasa unakwenda kwenye shughuli za watu wengine, unaanza kuongelesha. Yani uwe na shughuli yako mwenyewe. Uwe na shughuli yako mwenyewe. Ukiwa na shughuli yako mwenyewe, hutakuwa na muda wa kwenda kwenye shughuli ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mchana wa saa 6, mchana wa saa 7, unaenda kwa mtu kwenye shughuli yake, ya kwako umemwachia nani? Kumbe ni wale ambao hawana shughuli zao wenyewe. Watu hawa mara nyingi wanakuwa sio wazuri, kwa sababu akifika kwenye shughuli ya mtu anatafuta jinsi ya kuhalalisha uwepo wake pale. Kwa hiyo lazima atunge maneno kwa nini amekuja kwako wakati huo. Inabidi atunge maneno na mambo fulani kwamba amekuja kwa sababu hii, lakini mtu hana shughuli. Mimi nasema hivi, hakuna kitu kibaya, hakuna kifungo kibaya Hakuna laana iliyo mbaya duniani kama ya kukufanya usiwe na shughuli ya kufanya. Yaani wewe unakuwa ni maskini wakati una viungo vyako, una afya yako, una kila kitu chako, lakini umekuwa ni maskini wa mawazo, maskini wa akili. Wewe ni maskini ijapokuwa unaonekana kwa nje kwamba uko vizuri, lakini maskini kwa sababu huna shughuli ya kufanya, na akili yako imekubali kwamba huna shughuli ya kufanya, mwili wako umekubali ukae na kwamba huna shughuli ya kufanya, roho yako imepokea kwamba huna shughuli ya kufanya. Yaani wote kwenye mwili wako wote, roho, nafsi, mwili, vyote vimekubali kwamba wewe huna shughuli ya kufanya, ukae tu. Wewe lazima utasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hiyo lazima atakuwa msumbufu tu. Yaani tutake tusitake, atatusumbua kwa namna moja au nyingine. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie kwamba kuna kutengeneza mambo ya nyumba yako. Wewe ambaye ni mtu wa namna hiyo, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hutakiwi kukaa huna kazi, hutakiwi kukaa unakwenda kwenye shughuli za watu wengine, lakini unatakiwa wewe mwenyewe uwe na shughuli zako. Utaishije? Au sasa hivi unaishije? Nani aliyesema shughuli za kufanya zimeisha? Nani aliyesema kazi za kufanya zimeisha? Ni nani huyo? Ni laana mbaya sana ambayo unatakiwa uikatae, tena umwombe Mungu utoke katika hicho kifungo cha kusema huna kazi, huna namna ya kupata riziki. Kumbuka, Mungu anabariki kazi za mikono yako. Mungu anabariki vitu ulivyo navyo, kwamba hivyo ulivyo navyo Mungu avibariki ili viongezeke na kuzidi, viwe vingi zaidi, ili na wengine wapate. Sasa mtu anakaza, anaomba sema, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mungu akubariki katika nini? Abariki nini? Anauliza, una nini nyumbani? Nina chupa ndogo ya mafuta. Ambia haya, nenda kwa jirani zako katake vyombo, sio vichache, katake vingi, alafu jifungie wewe na wanao, alafu chukua hiyo chupa, anza kumimina katika hiyo vyombo. Lazima kuwe na kitu ambacho Mungu atakibariki, kuwe na kazi ambayo Mungu ataibariki, kuwe na biashara ambayo Mungu ataibariki, kuwe na chochote kile ambacho unakifanya kwa mikono yako ambacho Mungu atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutengeneza mambo ya nyumba zetu ni pamoja na kutengeneza uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Kama uko mwenyewe peke yako, bado una mambo ya kutengeneza kwenye nyumba yako hiyo. Kazi zako, mambo yako unayoyafanya, una watu nyumbani mwako, hapo ndio una majukumu makubwa zaidi. Kuna watu wengine ambao wanaishi chini ya uangalizi wako. Hakuna namna ambayo unasema hawa mimi hawanihusu. Wanakuhusu. Kama ni wanao, wanakuhusu. Kama ni mkeo, ni mumeo, anakuhusu. Kama ni jamaa zako ambao wanaishi chini ya dari lako, wanakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamzungumza juu ya akida mmoja. Akida ni askari ambaye chini yake kuna kikosi Cha watu wengine, askari wengine. Huyu akida, Biblia inasema kwamba aliuguliwa na mtumishi wake. Watumishi wanaotajwa kwenye Biblia namna hiyo sio kama watumishi ambao tunao sasa hivi ambao tunawaajiri, hapana. Mtumwa kabisa, wale watumwa kabisa, wale ambao anamiliki. Sasa huyu akida alikuwa na mtumwa. Mtumwa ni mtu mmoja wa chini sana, hana thamani machoni pa wanadamu wengine, labda yule bwana wake ambaye anamtumikia pale kwa kazi zile ambazo anazifanya. Lakini akida huyu, Biblia inasema kwamba aliugua huyu mtumwa wake alipooza. Huyu akida alimwendea Yesu, akaenda kumwomba Yesu aje nyumbani kwake, aje amponye huyu mtumwa wake. Lilikuwa ni jambo moja ambalo halikuwa la kawaida, kwamba mtu mkubwa namna hii anaweza akamfata Yesu kwa ajili ya mtumwa, sio mtoto wake, mtumwa. Lakini maana yake ni nini? Huyu akida alikuwa ni mtu anayewajali watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawajali watu nyumbani mwake. Mtumwa ameumwa, mtumwa anaenda kumwita Yesu kwa ajili ya mtumwa. Alikuwa responsible, alikuwa anawajibika. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule atuishia mstari wa 7. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Kwa hiyo akida ameenda kwa Yesu kwa ajili ya mtumwa. Hajafikia mahali atapokuwa house girl au house boy. Huyu ni mtumwa. Lakini akida anajali, anashughulika na huyu mgonjwa ambaye yuko nyumbani mwake. Leo watu wa Mungu tukoje? Tunaweza tukaacha hata watu wetu, watoto wetu, wake zetu, waume zetu wanaumwa. Sema mimi nina majukumu kanisani, na kwenda siku kufanya nini siku kanisani. Ya, mbele za Mungu, mbele za Mungu, yani wewe hujatimiza wajibu wako mbele za Mungu kabisa, hujafanya ikupasavyo wajibu wako kwa watu wa nyumbani mwako. Mbele za Mungu hiyo ni hatia, ni hatia. Hakuna namna ambayo unaweza kuwa rohoni sana ukawaacha watu nyumbani mwako alafu kaenda kushughulikia mambo mengine, kwa sababu utumishi unaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hao unaokwenda kuwahudumia nje au hiyo huduma unaoiendea nje, kwanza tengeneza nyumbani kwako. Amen. Tio, kwanza tengeneza nyumbani kwako. Huko mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye alialikwa kwenda kwenye karamu. Alipoalikwa kwenda kwenye karamu ambayo ina vitu vingi vizuri, kwenye karamu tunajua kunakuwa na vyakula na nini, na wamealikwa na tajiri mmoja hivi. Lakini yule mtu kwa sababu alikuwa anajua kuwajibika kwa watu wake nyumbani kwake, akasema mimi sitakuja, maana nimeoa mke, sasa hatujazoeana. Huo bobo wenu endeni mkale na pilau yenu na vitu vyenu kunyweni, lakini mimi kwanza ninawajibika kwa mke wangu huyu ambaye nimemuoa. Yule mwanaume Alikuwa ni mtu anayewajibika, alikuwa ni mwanaume mzuri ambaye anawajibika. Kwa hiyo akaacha mambo ya watu wengine kwanza ili awajibike kwanza nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyotupasa. Watu wengine wanakuwa wazuri nje, wanafanya vizuri sana huko nje, lakini majumbani kwao hakuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tuonekane wazuri nje, lakini ndani hakuko vizuri. Unapokuwa ni mtu wa Mungu, jambo hili unakuwa umeliendea vibaya. Unatakiwa kwanza utengeneze mambo ya nyumbani kwako. Tengeneza kwanza mambo ya nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo ndipo uwajibike huko kwingine. Mambo ya mume na mke ni wajibu kuhudumiana, hata kama ni ndani ya wokovu. Visingizio vya huduma ya kanisani sijui na vitu vingine, unajiingiza kwenye lawama itakayoleta hukumu. Maandiko yanasema hivyo. Lawama, kuna lawama za kweli. Lawama za kweli zinaweza kukuletea hukumu, kwa sababu mtu wa Mungu hapaswi kulaumiwa katika jambo lolote. Wakati mwingine, na huo ndio ukweli, huduma hizi za watu wa nyumbani zinahitaji fedha. Na kama huduma zinahitaji fedha, basi hakuna namna nyingine, tutafute fedha ili tuweze kutimiza hayo matakwa. Kinyume cha hapo, tutahesabiwa hatia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute fedha. Tutafute fedha, kama ni kutunza familia, kama ni kutunza watu nyumbani mwetu, kama ni wajibu fulani, ujue jambo hilo ni lazima. Kinyume cha hapo inakuwa ni uovu ambao tumeufanya kwa kutokuwatunza watu ambao wanatuhusu, hasa watu wa nyumbani, na sisi tunahesabika kuwa ni watu wabaya kuliko wasioamini. Na kwa visingizio hivyo hivyo vya utumishi, huduma, nini, wako watu ambao wanatumia kama mwanya wa kukwepa kufanya majukumu yao ambayo yanawahitaji wao au fedha zao na kuwahudumia wengine. Sasa hao wataachwa wajihangaikie wenyewe na watajijua wenyewe. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo watu wa Mungu tunalifanya pasipo kujua. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba wajibu wowote ule mbele za Mungu, wajibu huo utakuwa wa thamani machoni pa Mungu ikiwa tutakuwa tumeufanya baada ya kufanya nyumbani. Zamani mimi nilikuwa naelewa hivyo hivyo kwamba ninaweza nikaacha nyumbani alafu nikaenda kufanya utumishi kwa Mungu. Mungu atanipenda sana kwa sababu nimemhesabu yeye kwamba yeye ni wa kwanza, alafu hao wengine watafuata baadaye. Kumbe sivyo inavyokuwa kwa mtu ambaye unakuwa na watu wako nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ilivyo, inakuwa ni kinyume. Mungu ataangalia kwanza jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu katika wajibu wako nyumbani kwako, na sifa ile ya uaminifu wa nyumbani ndiyo itakayomwaminisha Mungu kwamba unaweza pia ukalitunza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema asiyeweza kuwatunza watu wa nyumbani mwake atawezaje kulitunza kanisa la Mungu?
Ukiweza kuitunza nyumba yako na watu wako, wewe bila shaka utaweza kulitunza kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa linaanzia nyumbani, huduma inaanzia nyumbani. Huduma nyumbani kwako imekushinda nyumbani, kanisa la nyumbani kwako limekushinda nyumbani. Mungu anasema hutaweza kufanya hivyo kwenye kanisa lake. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu mstari wa 12. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Mstari wa 12. Mashemasi wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Na nini? Nyumba zao. Mashemasi ni nani? Watendakazi. Watendakazi. Wewe ni mtendakazi wa Mungu, mhudumu wa Kristo. Lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuwalea watoto, kuisimamia nyumba na nidhamu ya nyumba. Hivi ndivyo Mungu anavyosema. Ukishindwa nyumbani, huwezi kanisani. Ni vile tu sisi hatuchukui hatua ya kuangalia maisha ya watu majumbani mwetu ikoje, lakini inatupasa kabisa kuangalia ili tuweze kumwamini mtu na kujua huyu kweli ni Mkristo anayempenda Mungu, ni Mkristo analiishi neno la Mungu. Tulipaswa kabisa kuangalia tangu nyumbani kule tunakotoka, wewe ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wako watu nyumbani wana matusi, tena huwezi kuamini kwamba huyu ndio yule ambaye Jumapili tunakuwa naye kanisani. Ni matusi kabisa, yani ni matusi ni ugomvi, ni ugomvi. Akija kanisani kiongozi. Kweli tunapaswa kumwamini mtu kama huyu kuwa kiongozi? Nyumbani ni mgomvi, anarusha mateke na ngumi, anapiga vichwa watu. Akija kanisani kiongozi. Hilo kanisa limefilisika hilo. Shemasi mtendakazi, shemasi mzee wa kanisa, ndio maana yake. Huyu anatakiwa awe mtu mwenye mke mmoja, yani sio mzinzi, na mtu mwenye uwezo kusimamia watoto wake vizuri na nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu kanisani wanarushiana ngumi hapa, wanapigana. Maana ni kwamba watu namna hiyo hatupasi kuwaamini na kuwapa nafasi ya kuhudumu kanisani. Wameshindwa kujisimamia wenyewe, wameshindwa kusimamia nyumba zao. Watawezaje kusimamia kazi ya Mungu? Watawezaje kuwa mfano na kielelezo hapa? Kanisa linaanzia nyumbani, huduma inaanzia nyumbani, wokovu unaanzia nyumbani. Ndio maana tukitaka kujua kama mtu kweli ameokoka, tuwaulize watu wanaoishi nao nyumbani, sio kanisani. Mimi hapa naweza nisiwe na maneno mazuri ya kumzungumzia mtu hapa kwamba ameokoka au la, lakini mtu anayeishi naye nyumba moja, huyo ndiye ambaye anaweza kuwa shahidi mzuri kwamba huyu dada ameokoka kweli, huyu kaka ameokoka kweli, mume wangu mimi ameokoka, mke wangu mimi ameokoka. Sababu kule nyumbani ndiko wokovu unakoanzia. Hapa kanisani tunakutana tu masaa machache hapa tunaachana. Ndio maana Mungu anasema tutengeneze kwanza nyumbani, tutengeneze kwanza kwenye nyumba, tutengeneze kwanza kwenye ndoa zetu, tutengeneze kwanza kwenye familia zetu, Tutengeneze kule tunakoishi na watu kila siku wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndiko tukienda tunamtafuta fulani na dada mmoja, yule mlokole. Yaani wao ndio wanakuita mlokole, sio unajiita wewe. Unamtafuta yule mlokole, yaani watu wanakufahamu kwamba wewe ni nani? Ni mlokole, wanakujua. Wakati tumeenda msibani hapa majuzi Arusha Moshi, tukawa tujui, tumeelekezwa tu kwamba tukifika maeneo fulani hivi tukiulizia watu watatuonyesha kwamba msiba uko wapi. Kwa tukafika maeneo yale pale tukaulizia kwamba jamani, samahani, sisi ni wageni, tumeelekezwa kuna msiba maeneo hapa. Ni yule bibi mlokole. Kama ni kwa bibi mlokole, wakatuonyesha njia. Watu wote wanamuita bibi nani? Mlokole. Kwa nini? Kwani walikaa kikao wakapiga kura kwamba huyu tumpe jina gani? Lakini mwenendo wake na tabia yake na jinsi alivyo, wao wenyewe walikubali kwamba huyu ni nani? Mlokole. Na ndio likawa ndio jina na utambulisho, na tukafika hivyo kwa namna iliyo rahisi sana. Kwa hiyo hata wewe tukija tukiulizia mtaani kwako tutaambiwa. Na sehemu moja ilifika wakati namuulizia dada mmoja zamani kidogo, nikamwambia namuulizia dada mmoja hivi, mlokole, mlokole maeneo haya hapa kuna mlokole. Nikamwambia asikilizeni kwanza, yukoje kwani? Nikaelezea yuko hivi. Yule kwani mnasali naye yule mlokole mwenzenu? Huwezi kuamini. Akasema kama ni huyo twende, anakaa nyumba hiyo hapo. Wakasema yule dada yule mchungaji wake huyo hapo leo amekuja. Wale ilikuwa sio mchungaji, ilikuwa kiongozi tu wakati huo. Yaani ndani ya dakika tulikuwa wote. Au umesahau? Kumbuki. Zamani tulikwenda kule kwa Tandale. Yaani ndani ya muda mfupi hivi wakaja watu wana makesi. Huyu asiwe anadai hela zake, huyu sio alikopesha sio kitenge, huyu sio alikopesha sio nini. Yaani nikamwambia jamani, mimi sio mchungaji wake. Na mimi nikajivua. Maana nikaona hizi kesi mimi siziwezi. Nikamwambia mimi nimekuja tu kumsalimia. Lakini mwanzo ulisema ni mlokole mwenzio huyu. Nikamwambia sasa ninyi kama kuna njoni kanisani. Lakini pale pale nikapata ushuhuda kwamba huyu tunavyomjua kanisani sivyo alivyo kabisa. Ijapokuwa kulikuwa na maguvu ya giza na nini kwenye maisha ya yule dada, kwa sababu alikuwa ni mganga wa kienyeji kabla hajaokoka. Kwa hiyo mambo alikuja kama mashambulizi, lakini yani ilizidi, ilipitiliza. Kwa hiyo wokovu unaanzia nyumbani, na ndio maana tunaambiwa tengeneza mambo nyumbani kwako. Kama nyumbani kwako, mtaani kwako bado hawajakiri kwamba wanakutambua ya kuwa wewe ni mtu ambaye kabisa umeokoka na maisha yako wanayatambua, wanakufahamu namna hiyo, basi tunajua kabisa kwamba hapo kuna shida. Viongozi, watendakazi, mashemasi, lazima tuwe ni watu ambao tuna ushuhuda wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha hapo, wewe mwenyewe utaweza kuona jinsi ambavyo maisha yako yamejaa lawama. Lawama ni nini? Ni wale watu ambao wanakunyoshea vidole. Wanakunyoshea vidole, wanakusema na wanayosema ni ya kweli. Kama wanavyosema si huku tunadaiwa, huku si kuna nini, huku kuna madai gani, si kuna makesi, kuna nini. Hakuna ushuhuda. Wako watu ambao hawataingia mbinguni kwa sababu ya maisha ya lawama yasiyokuwa na ushuhuda ya mambo ya nyumbani. Mtu wa kwanza anayetakiwa kukiri kwamba wewe umeokoka ni mtu wa nyumbani mwako. Wathesalonike wa kwanza Sura 5 mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Unatakiwa usiwe na lawama. Ukisimama mahali hivi, watu wote wanakunena vizuri, wanakunena vizuri. Huyu tunafahamu, huyu mtu wala sio mgomvi, hatujawahi kuona anagombana na mtu hapa. Hata ile tu kusemezana na mtu vibaya, hii miaka amekaa hapa hatujawahi kuona, yani wala. Lakini umeokoka, kila siku unapelekwa kwa wajumbe wa nyumba kumi, kesi serikali za mitaa, sijui wapi huku unatafutwa kila mahali namna hiyo. Kumbuka Kristo atakapokuja anakuja kwa ajili ya watu waliojihifadhi ambao hawana lawama. Hawana lawama. Ni watu ambao hata katika nyumba zao hawana lawama. Hawana lawama. Wanawajibika. Kama kuna vitu vinakosekana, wao wenyewe wanajua kwamba vinakosekana kwa sababu tu uwezo haupo, lakini hapa lawama haipo. Huyu mtu amefanya kwa kadiri ya uwezo wake anavyoweza na nini, isipokuwa tu amefika kwenye ukomo wa uwezo wake, lakini nia na uwezo ambao amekuwa nao ameutumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwa kukwepa majukumu, sio kwa kukimbia majukumu kama jinsi ambavyo wengine na kusingizia kwamba ni huduma, si unajua mimi kule kanisani. Na siku zote mtu haonekani eti anafanya huduma, kwa hiyo nyumbani, yani huku, yani Bwana wasaidie awafungulie milango, mimi nina mambo mengine huku. Hakuna kitu kama hicho. Huko ni kukimbia majukumu ambayo wewe mwenyewe umeyasababisha. Bwana Yesu asifiwe. Lawama. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15. Wafilipi 2:15. Mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wakati huu, na tuwasaidie na watu wengine ambao wanadhani ya kwamba kwa kufanya hivyo wanampendeza Mungu, wakati wanaharibu ushuhuda na wanasababisha lawama, na tena wanawafanya watu wengine wanaishi maisha ya kunung'unika, maisha ya kulalamika kwa sababu yao. Siku hizi wanaume wengi tunakwepa majukumu na tunakuwa na sababu nyingi za kufanya hivyo. Angalia jinsi ambavyo maandiko yanazungumza wazi kwamba sisi ndio ambao tumepewa kuwa viongozi na vichwa vya familia na nyumba, na mambo mengi haiepukiki yanatuhusu. Hezekia katika nafasi ya kwanza, Biblia inasema kwamba aligeukia ukutani kumwomba Mungu, maana alijua kwanza arekebishe na Mungu. Kwa hiyo akageukia ukutani akaanza kumwomba Mungu. Na katika maombi yale, ninachojua mimi ni kwamba Hezekia alikuwa anatengeneza na Mungu ambaye amemwambia kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake. Maana yake ni kwamba mbele za Mungu ameonekana ni mwenye lawama, kuna uovu. Alifanya toba, lakini naamini baada ya kufanya toba alirudi kurekebisha mambo yaliyopungua kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya hivyo, alirudi kutengeneza mambo yaliyopungua kwenye nyumba yake, na Biblia haiyataji hayo kwamba ilikuwa ni mambo gani, lakini tunajua kwamba yalikuwa ni mambo ya nyumbani mwake, na bila shaka yeye anayejua. Kwa habari ya rohoni, anasema alikwenda mbele za Bwana katika kweli.
Tena kwa moyo mkamilifu, na alikuwa ni mtu mwenye kutenda mema machoni pa Bwana, lakini mambo ya nyumbani mwake aliambiwa ayatengeneze. Atakufa hataishi, atengeneze mambo nyumbani mwake. Mungu akampa nafasi ya kutengeneza kabla hajafa, ili mwisho wake usiwe mbaya. Na sisi vivyo hivyo, ikiwa hatutatengeneza mambo yanayotuhusu nyumba zetu, mambo yanayotuhusu sisi wenyewe, mwisho wetu utakuwa mbaya. Na hata sasa hatuwezi kuwa watu ambao tunampendeza Mungu, hata kama tunakwenda mbele za Mungu katika kweli, hata kama tunafanya kwa moyo mkamilifu, hata kama tunatenda yaliyo mema machoni pa Bwana, lakini mambo ya nyumbani kama yamepungua, hayo yanaweza yakatuingiza hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana tukafahamu ya kwamba utumishi wetu na yote yale tunafanya mbele za Bwana yanakuwa na kibali, yanapokelewa vizuri pale ambapo tunayafanya, kwa sababu ndivyo tulivyo hata katika nyumba zetu, ndivyo tulivyo hata nje. Kama nje iko safi, ndani nayo iwe safi. Kama ndani iwe safi, nje nayo iwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yanayoonekana ni mepesi, ni mambo yanayoonekana kwamba ni ya kawaida, lakini tutashangaa sana siku ya mwisho watu watakapoambiwa kwamba mambo yao ya nyumbani mwao waliyaharibu, hawakuyaangalia, na yakasababisha lawama na maumivu kwa watu wengine, yakasababisha malalamiko na masikitiko watu wengine, yakawahuzunisha watu wengine, na yamekuwa lawama ambayo hatimaye sisi wenyewe tunaweza kukataliwa kuingia. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mwombe Mungu. Mwambie Bwana neno hili na kushukuru kwamba yako mambo ya nyumbani kuiangalia. Wewe angalia mwenyewe. Tafakari mwenyewe. Mimi sijui kwamba una mume au una mke, una watoto au una, au mwenyewe mambo nyumbani mwako, mimi sijui. Lakini hili ndilo neno ambalo Mungu amelileta kwetu siku ya leo. Mambo ya nyumbani yatawafanya watu wengi waingie hatiani. Na hata sasa wengi wako katika hatia kwa sababu ya mambo ya nyumbani. Paza sauti yako, muombe Bwana. Ikiwa wataka kutengeneza mambo nyumbani mwako, omba, omba. Mwambie Bwana asante kwa neno hili ambalo umenifundisha, kwa sababu tunawajibika mambo ya nyumbani, kuwatunza walio nyumbani mwetu, ikiwa ni kwa mavazi, ikiwa ni kwa chakula, ikiwa ni kwa ulinzi wetu wa nyumbani mwetu, ikiwa ni kwa malazi, afya zao, kuwatunza na kuwahudumia wa nyumbani mwetu. Mambo ya nyumbani kwako, mambo ya nyumbani kwako. Asiyewatunza nyumbani mwake, mtu huyo ameikana imani, tena ni mtu aliye mbaya kuliko asiyeamini. Mambo ya nyumbani, watu wa nyumbani mwako, hata kama ni mataifa, hata kama hawajaokoka, hata kama hawajaokoka kama wewe, ni watu wa nyumbani mwako, ni watu wa nyumbani mwako. Chukuliana nao, chukuliana naye mume wako ambaye hajaokoka, chukuliana naye mke wako ambaye hajaokoka, chukuliana nao watoto wako ambao hawajaokoka, chukuliana nao ndugu zako ambao bado hawajaamini, chukuliana nao, usije ukahesabiwa hatia siku ya mwisho. Usije ukahesabiwa hatia siku ya mwisho. Chukuliana naye, chukuliana naye. Mungu amemleta mikononi mwako. Ni nani ajuae kwamba wewe ndiye unayetakiwa kumwokoa? Nani ajuae? Nani ajuae?